Ni wajibu wetu sana ndugu zangu kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani sisi ni amana yake mwenyewe. Na tujue kama tunavyosema kila siku kwamba ukilala ukiamka, baada ya kusema dua baada ya kuamka, alhamdulillahi alladhi ahayana baada ma amata alayhi nushuru. Basi jingine ndugu zangu, anza kusikitika kwamba umri wangu umepungua. Sekunde, dakika, umri ndugu yangu unapungua. Tuliokuwa nayo jana si leo. Sasa hizi siku ambazo zilizobaki tujitahidi sana ndugu zangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, nilimuomba kiongozi wetu mkuu Sheikh Shaaban bin Salum kwamba nitakuwa na mada kuhusu sala, na kweli ndugu zangu mada ya sala inaendelea. Lakini basi mada hii ya sala tulikuwa tunaelezea jamaa, nimestopisha kidogo, kwani ni mada ndefu sana ndugu zangu. Hii ina maana Ramadhani yote tungemaliza, bado hatujamaliza fadhila za sala ya jamaa. Hasa basi nimeona leo hii tuanze sala ya jeneza. Ndugu zangu, sala ya jeneza ni kitu muhimu sana. Wengi wetu tunaweza kusali jamaa kama hivi, msikiti umejaa, linapokuja janaiza, basi jamani, salatu ala janaiz, basi watu wengine huondoka. Wanaondoka kwa mambo mawili au matatu. Moja wapo labda ana haraka, jingine hofu, anaogopa, jingine labda hajui kusali sala jeneza. Lakini wewe ndugu yangu, hata kama hujui kusali sala jeneza, ungana na wale ambao wanasali sala hiyo ya jeneza, na wewe utapata fadhila hizo. Nimeona tukumbushia ndugu zangu, ni wajibu wetu kukumbushana. Bismillahir Rahmanir Rahim, sala ya jeneza. Ndugu zangu katika iman, mauti ni haki ambayo yatamfikia kila mmoja wetu. Subhanallah. Bismillahir Rahmanir Rahim, sala ya jeneza. Mauti ni haki ambayo yatamfikia kila mmoja wetu, ni lazima. Hata iweje ndugu zangu, every soul will taste of death, kullu nafsin dha'iqatul maut. Allah anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-jannata faqad faz wama al-hayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Sadaqa Allahu al-azim. Ndugu zangu, hii ni lazima kwetu sote kwamba tumekuja hapa duniani kwa malengo maalum aliyotuleta Allah, lakini tukumbuke tutaondoka kama alivyosema Allah, kila nafsi itaonja mauti, na bila shaka mtapewa ujira wenu kamili siku ya Kiyama bila kupungua. Na atakayeepushwa na moto na akatiwa peponi, basi huyu amefuzu. Na maisha ya dunia si kitu ila ni starehe ya udanganyifu, ndugu zangu. Kwa hiyo tujue kwamba tutaondoka sote ndugu zangu. Sasa hapa tunataka kukumbushana swala ya jeneza, haki ya kila Muislamu. Yani haki hii ni haki yako kila Muislamu kwa Waislamu wenzake baada ya kufa kwake ni kufanyiwa mambo manne.
Kila atakayekufa ndugu zangu, haki ya ndugu zake Waislamu wamfanyie mambo manne. Allahu Akbar. Nayo ni kwanza, kuoshwa, lazima aoshwe. Pili, kafiniwa, yani kuvishwa sanda, kusaliwa na kuzikwa kama ilivyo thibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasemaje Mtume ndugu zangu? Sala ya jeneza imethibiti kuwepo kwake kutoka katika kitabu cha Mola mtukufu kilipotoa makatazo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kasema Allah aliyetukuka, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Sadaqallahu alazim. Hapa ndugu zangu, hii aya ina sababu nuzuri, ina sababu kushuka kwake. Allah anasema, e Muhammadi, wala usimsalie kabisa yeyote katika wao akifa, wala usisimame kaburini kwake. Subhanallah. Hakika hao wamemkataa Allah na mtume wake, wakafa hali ya kuwa wao wapotofu. Kuna sababu nzuri ndugu zangu ya aya hii, na pia imethibiti kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akizalia maiti za Waislamu isipokuwa zile za wenye madeni tu. Allahu Akbar. Ndugu zangu, mtume mwenyewe wa Allah katika uhai wake azisalia maiti za Waislamu, alisalia, isipokuwa wenye madeni tu hakuwasalia. Allahu Akbar. Tuna ushahidi? Naam. Kasema Abu Huraira radhiallahu anhu, madha qala? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yu'ti birrajuli almutawaffa alayhi dain fayasalu hal taraka lidaini fadlan am wa in hudith annahu taraka lidainihi wafaa salla wa illa qala lilmuslimina sallu ala sahibikum. Allahumma salli ala Muhammad. Ndugu zangu, tusikilizane sana sisi ambao tunakuwa na madeni. Hakuna asiyekuwa na deni. Kama hudai bwana, sema alhamdulillah rabbil alamin. Sasa sikilizeni, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiletwa mtu aliyekufa hali ya kuwa na deni, basi alikuwa anauliza, je, jamani, kaacha cha kulipia deni lake? Anauliza watu hapo. Akiambiwa kuwa ameacha cha kulipa deni lake, basi anamsalia, na akiwa hakuacha kitu cha kulipa deni lile lake, anawaambia Waislamu, jamani, msalieni, msalieni huyo mwenzenu. Hasa hapa ndugu zangu, tunajifunza kwamba deni ni jambo muhimu sana. Tunapochukua madeni ndugu zangu, tukiwa tunadaiwa aidha anakudai mtu au nadaiwa na serikali na chochote, tujitahidi sana ndugu zangu kulipa madeni haya. Na tunapochukua madeni tuchukue kwa nia kwamba tutalipa madeni haya inshallah. Unapomkopa mtu, ndugu yangu, naomba nikopeshe, Nia yako iwe kwamba inshallah nitakurudishia. Endapo ndugu yangu utakopa kwa nia kwamba hautamrudishia, na kweli hautamrudishia, hata kama utakuwa na fedha hautamrudishia kutokana na nia yako mbaya. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume, man akhadha amwala nasa, ndugu zangu, mwenye kuchukua mali ya watu, yuridu adaha, kwamba nia mimi nakopa bwana huyu nitamlipa inshallah, adaa Allah anhu, mtu huyu deni hili atalilipa hata pindi utalilipa, hata miaka 10 ile utailipa. Waman akhadha yuridu itlafaha, na mwenye kuchukua deni anakopa kwamba wallahi huyu simlipi hata kwa vyovyote, na kweli hata kama una mamilioni hautamlipa, sababu haikuwa nia yako hiyo kulipa. Sasa ndugu zangu, angalieni hapa, Mtume hasalii mtu mwenye deni hata siku moja. Ndio maana sisi huwa tunasema kabla hatujazika, jamani, nani anamdai fulani? Nani anamdai fulani? Madeni ya ndugu zangu anadai fulani, basi ndugu zake watafidia. Kwa hiyo ndugu zangu, tutahadhari sana na madeni. Madeni hakuna asiyedaiwa. Tujitahidi sana kama tunadaiwa na ndugu zetu, hata sio Muislamu mwenzio, mpe haki yake. Hata serikali umekopa na una uwezo huo, basi lipa. Kama utakufa na madeni, basi na mali unayo, ndugu zako atalipa. Na tunaambiwa jamani, maduyunu, anayedaiwa akafa na madeni, basi akizikwa kaburini mikono yake hushikana hivi, yaani haifunguki mikono hii mpaka watu wamemlipia. Kwa ndugu zangu, tutahadhari sana na madeni. Tunapokupa madeni, tujitahidi kwamba tutalipa madeni hayo. Ndugu zangu, kuna madeni Allah anayadhamini, yapo madeni anayodhamini Allah, madeni anadhamini mengine Allah. Ulikopa ukashindwa, na inasemekana haswa lile deni ambalo labda ulikopa kwenye sanda, ile Allah kalidhamini. Lakini kinyume, ndugu zangu, tutahadhari sana na madeni. Hapa Rasulil Karimu, ndugu zangu, hakumsalia mtu aliyekuwa anadaiwa, anasema jamani, basi msalieni mwenzenu hapo, Mtume asalie. Hukumu ya sala ya jeneza. Sala ya jeneza ndugu zangu ni faridha, fardhu ain, yani fardhu kifaya, yani samani, fardhu kifaya, yani faradhi ya kutoshelezana. Tuna present wenzetu. Yani ikitokea kundi la Waislamu wakamsalia Muislamu mwenzao, basi imetosheleza kwa Waislamu wote wa sehemu ile. Kutoka kwa Abu Yaqub, hadithi ambayo isnadi yake iko katika, imekatika au imehusishwa moja kwa moja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, madha qal? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, as-salatu ala mauta ahli al-qibla al-muqarrina billah wa rasulihi wal yawmil akhir wajibatun faman tarakaha faqad kafara. Maana yake kuwasalia maiti wa Kiislamu walio mu'min, waliomwamini Allah aliyetukuka na mtume wake sallallahu alaihi wasallam na siku ya mwisho akaamini ni wajibu, na atakayeacha atakuwa amekufuru. Ni vizuri ndugu yangu ujoini. Sijui la aarifu kaifa usalli almait, sijui namna ya kusali maiti. Tuna mashehe wetu hapa, shehe nifundishe mimi, lakini join nao pamoja, ungana nao pamoja, wafatishe hivyo hivyo taratibu. Basi wajibu alaika tataallama walau bisafari, kajifunze hata kwa safari ndugu zangu. Allah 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 Allah, ndugu zangu, tusome, tusikilize, tuhudhurie darasa kama hizi.
Pia kasema Ibn Abbas radhiallahu anhu, kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-salatu janaiz, as-salatu janaiz khalfa kulli barin wa hajirin wa sallu ala kulli barin wa fajir. Sala inajuzu kusali nyuma ya kila aliye mwema na muovu, na msalieni kila aliye mwema na muovu. Hapa sasa, hapa hii ni hadithi ya Mtume. Sasa watu wengine anaamua mimi yule simsali kabisa, alikuwa asali. No, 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 sio wajibu wako bwana, mwachie Allah. Hujui, labda alikuwa na takwa ya ndani, hujui. Hujui ndugu yangu, wewe na mimi, msalie. Alikuwa mlevi sana hivi na msalieni. Hakuna hoja ndugu zangu. Huu ni ushahidi kwamba asaliwe kwa mtu. Narudia hii hadithi ndugu zangu, tunaambiwa sala inajuzu kusaliwa nyuma ya kila aliye mwema na muovu, na msalieni kila aliye mwema na muovu. Msalieni tu, nyie sio nyie hamhukumu bwana, mwenye hukumu ni Allah mwenyewe. Fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, msijitakase nafsi zenu ndugu zangu, Allah ndio anamjua nani mcha Mungu. Kwa ndugu zangu, tuko katika swala ya jeneza, mashekhe wangu, tumeikata hii swala ya jamaa. Nimesema swala ya jamaa mada yake ingekwisha hata Ramadhani hatujamaliza. Nimeona turukie kwenye jeneza. Fadhila za swala ya jeneza ndugu zangu. Bismillahir rahmanir rahim. Intaha waqti, akhbirni دقيقتين فقط inshallah, am 3 دقائق inshallah. Kwa dakika tatu hizi ananiambia shehe wangu hapa anamalizia fadhila za sala ya jeneza. Mimi nadhani tungestop hapa, akipenda Allah ndugu zangu, kesho tutaendelea kueleza fadhila za swala ya jeneza. Kila kitu ndugu kina fadhila zake. Ndugu zangu, mashekhe wangu, Sheikh Shaaban bin Salum, kongamano la wanazuoni, uongozi wa msikiti wetu wa Ijumaa, nimeamua leo tukumbushane swala la jeneza na itaendelea swala hii inshallah. Kwa hayo ndugu zangu, kama kawaida yetu huwa tunazinduana mwisho wa darasa, tunasema kwa jina la Mola wetu twaanza maneno yetu, kuwaonya ndugu zetu, huu ni wajibu wetu, tuishike dini yetu, hasa swala. Tawaambia wapi utakimbilia mwanadamu, nambie sikia wangu muhibu, swala ukiachia, shujaa al-aqrau kaburini hukujia. Joka hilo la ajabu siwezi kukusifia, wapi utakimbilia mwanadamu nambie. Na malaika wawili Munkara wa Nakiri wana ghadhabu za kweli na rungu zao za nari, wapi utakimbilia mwanadamu nambie. Kwa nini stick sana katika swala tu? Hapana, mema yapo mengi. Allah anasema laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala mashriqi wal maghrib, mpaka mwisho wa aya. Sio wema peke yake mnasali, kuna mema mengi, lakini tunastiki hapa katika swala. Ahsantum, jazakumullahu khair jazaa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.